Kabisa na pia namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama ndio leo unaweza kunitembelea hapa katika hii YouTube channel yangu, basi usiache kubonyeza alama neno subscribe, lakini pia usiache kulike, kucomment na kushare. Leo nitafunza hili darasa mrudishe mpenzi wako kwa kutumia mshumaa tu, lakini nimeambatanisha na hivi vitu ambavyo hapa unaviona. Kuna kiberiti, lakini kuna udi wa rozi, na udi wa rozi umetokana na haya maua ya rozi. Haya maua ya rozi nitafundisha katika video ambayo itafuata. Kwa hiyo hakikisha kama ni mgeni ndo unaanza kunitembelea kwa siku ya leo, hakikisha unabonyeza alama neno subscribe chini ya video, lakini pia hakikisha unabonyeza hiyo kengele itakayokuja ili iweze kukusaidia kukuletea taarifa kipindi tu ambacho nitakuwa nimeweka kipindi, basi utakuwa na uwezo wa kupata vipindi vyangu kwa uharaka. Ambavyo mnajua kwenye upande wa maua rozi. Maua rozi mnajua ni jinsi gani yanatumika kwenye masuala ya upendo, kupendana. Unaweza kumpa mtu maua rozi, mtu yoyote yule ambaye unavutiwa naye ama unapenda. Kwa hiyo yana nguvu kubwa sana ya upendo. Ina maana viumbe wake ambao wanatawala katika haya maua yanafanya mtu upendwe sana endapo utatumia hata manukato yake ukiyatumia katika mwili wake, ama tuseme ukiwa na mafuta yake ama ukiwa unapulizia perfume yake, basi utakuwa na mvuto wa hali ya juu. Ndio maana tumeutafuta huu udi wake ambao umetengenezwa na haya majani. Tumetafuta huu udi. Kwa hiyo jitahidi utafute udi juu ambao ni wa rozi. Ehe, jitahidi utafute mshumaa, jitahidi utafute kiberiti, chochote kile kikiwa kile cha mashine ama hiki ni sawa tu. Ehe, uanze kunifuata step kwa step jinsi gani utaanza kumvuta huyo mpenzi wako sasa kwa kutumia mshumaa tu. Jamani, tunazungumzia mshumaa. Mshumaa wako kama huo unaona hapo, huo ni mshumaa. Utachukua kisindano kama hiki, ni kwa ajili ya kufungia wadada kwenye huwa wanajua wadada jinsi ambavyo wanabania shungi zao. Ukishapata utaandika jina la mlengwa katika huo mshumaa, na pia utawasha udi wa rozi, na pia utakuwa na kiberiti chako. Hakikisha unawasha mbele ya kioo, na wewe ukiwa unatazama kioo. Chukua picha ya mlengwa wako, hakikisha unasafisha. Usiniambie kwamba picha iko kwenye simu. Nenda kasafishe picha ya mlengwa wako, itoke picha kubwa ambayo itakuwa na mfumo wa A4. Ukifika kwenye hilo duka waambie nahitaji picha ya A4. Nikisema A4 kuna watu watachanganyikiwa. A4 ni ukubwa wa hili libahasha hapa unaloliona hapa. Ukubwa wake ndio unakuwa hivyo. Ndio inamaanisha kwamba hiyo ni A4. Ukishapata hiyo picha, kaa hata kwenye kiti. Ukishakaa kwenye kiti, tazama kioo, washa mshumaa na hiyo picha na yenyewe itazame kioo. Yaani na yenyewe itazame kioo. Kwa hiyo kitakachotokea ni wewe utakuwa unatazamana na huyo mtu wako ukitumia mwanga wa mshumaa. Washa huo mshumaa wako huku ukiwa umetazama hicho kioo kama nilivyosema, na ile picha fanya namna yote ya kuisimamisha iwe imetazama kioo. Kwa hiyo wewe utakuwa unatazamana na yule mtu wako ana kwa ana, wote mtakuwa tayari mko katika umbile la nafsi katika kioo. Pia kazi ya kioo nitakuja kufundisha wakati mwingine. Ndio maana unaambiwa hata unapolala funika kioo chako, kwa sababu inawezekana kabisa ukaweza kuvuta vitu ambavyo havieleweki kwenye kioo. Ehe. Kwa hiyo utatazamana naye live. Ukishatazamana naye live, kazi kwako kuanza kuamuru unachotaka. Tafadhali tumia mwanga tu wa mshumaa, taa zingine ziwe zimezimwa, na iwe muda wa saa 12, ama unaweza ukafanya saa 5 usiku, saa 12, saa 5 usiku. Kazia macho ukimtazama pale kwenye kioo huyo mtu wako, na umwambie vile ambavyo unataka, mwambie vile ambavyo wewe unatamani, ongea vile ambavyo unataka, lakini sio kwa kubembeleza, mnielewe vizuri. Amrisha vile unavyotaka. Mimi fulani fulani, mzaliwa na fulani, nimekuita hapa, nimeleta hapa nafsi yako wewe fulani fulani. Kuanzia leo nataka ufanye 1, 2, 3, unipende mimi kimapenzi kuliko mwanamke yoyote. Usitamani mwanamke yoyote yule, uniwaze mimi kila wakati. Usiweze kufanya chochote bila kunishirikisha mimi. Usiweze kufanya, yani zungumza vile ambavyo wewe unataka. Kama unataka kujali sana sema. Kama unataka na kununulia pizza sema. Kama unataka we na kununulia yani chochote kile sema. Wewe ongea chochote unachotaka. Kama unataka tu na kupembeleza na kupigia simu sema. Zungumza kila kitu, kila kitu zungumza. Sasa hili zoezi utakuwa unalifanya, jitahidi sana kulifanya. Yani unafanya kama leo, unapumzika kama siku 2, unafanya tena, unapumzika kama siku 2, unafanya tena. Unaweza kulifanya mara 3 mpaka mara 7, inategemeana na uchungu wa maumivu. Yani jinsi unavyojihisi. Fanya vile unavyojihisi kwamba mimi nahisi kufanya mara 3, mimi nahisi kufanya mara 7. Sehemu ambayo unafanyia hilo zoezi pawe pasafi, chumba kiwe kisafi, sio chumba kina maviatu yananuka, sijui una mapedi humo ulishayatunza miaka yote hujayatoa. Safisha chumba chako kiwe kizuri, kiwe kisafi. Kwa hiyo utafanya hivyo. Haifanywi na mwanamke tu, inafanywa pia na mwanaume. Nimezungumzia mwanamke kwa sababu bibi ni mwanamke. Mara nyingi utakuta mwanamke atazungumzia sana yeye mwenyewe mwanamke, anajiangalia yeye, mwanaume pia atazungumzia mwanaume. Kwa hiyo hata mwanaume pia unaweza kulifanya hili. Ina nguvu kubwa sana ya ajabu. Ukishindwa muda wa saa 5, fanya saa 9 usiku. Fanya saa 9, saa 5 ama ule muda unaoelekea saa 12, kuna kigizagiza kile pia unaweza ukafanya. Usifungue madirisha, usifanye nini, baki na lile giza, tumia mwanga wa mshumaa tu.
Hayo mabaki ambayo yatakuwa yanabaki, ambayo mshumaa ukiisha mpaka chini, mabaki yote hayo, kama ni ya mabaki ya udi, kusanya, tunza sehemu nzuri, weka chini ya uvungu wa kitanda chako. Utafanya hivyo kwa muda kama nilivyosema, kama ni tatu, utakuwa unakusanya unaweka chini ya uvungu wa kitanda chako, utaacha huko kwa muda wa siku 7. Kwa mfano umeshamaliza tatu zako ama 7 zako, utaacha huko uvunguni siku 7 mbele. Ukiacha siku 7 mbele, utakwenda kuzika. Sehemu ya kuzika ni sehemu hii. Tafuta sehemu yenye mti ambao unastawi, nenda kachimbe shimo lako, na unapofukia useme, mpenzi wangu fulani fulani, mimi nakupenda sana, na kuweka hapa na kuhifadhi hapa. Kama hivi mti unapostawi, basi mapenzi yetu yakastawi, ama mapenzi yangu mimi na wewe yazidi kustawi moyoni mwako. Ukatulie kama ardhi ilivyotulia. Umeelewa? Kama ardhi ilivyotulia, na wewe utulie hivyo hivyo kwangu, usifurukute kama ambavyo ardhi haifurukuti. Fukia hapo. Sharti lingine, unapofanya hivi relax. So unafanya mwenyewe kuta unampigia simu, oh sijui nini nimekukumbuka sana, itakurudia. Hakikisha unapofanya hili zoezi unatuliza moyo, na unapofanya kuwa na imani, sio kufanya kwa kujaribu. Nimefundisha sana video nyingi, kama utafanya utaona hii haijakubali, tafuta video zingine chini utazipata na